Sikia, sikia.
Wewe mimi nini?
Mzee wa kazi. Sikia Bigi no. Ah, Bigi sikia, acha hizo. Sikia.
Wewe wewe mimi nimepagawa.
Oya, Bigi, sikia, acha hizo mwana.
Wewe wewe wewe.
Sikia, sikia, acha hizo.
Wewe.
Acha hizo. Oya Bigi, Bigi, amesikia. Oya mwanangu.
Bana, kipindi unaendelea kuenjoy na video, please hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba uguse hilo neno ili uweze kusubscribe, uweze kunisupport, then endelea kuenjoy na video. E bwana, inahitaji support yenu.
Naam, assalamu alaikum, it's me Zompa again, kama kawa kama dawa kama kawaida. Ah, bwana, nipo kikangoni jamani, kama mkishaniona nimekaa katika mazingira haya kama ilivyo ada, basi ujue kuna jambo ambalo nataka niwaletee. Jana alinicheki my brother hapa kutokea maeneo ya Mwananchi pale, nicheki mwanangu, alipigia simu, brother Zompa, bwana, mimi nina changamoto yangu na changamoto hii mimi inanisumbua sana, lakini naamini kupitia wewe brother unaweza ukanisaidia jambo, basi hata kama changamoto yangu isipoisha, unaweza ukanisaidia hata ushauri. Umeona bwana, kwa niko na my brother hapa, atajitambulisha jina lake, then tumsikilize, je, ana jambo gani ambalo limemfanya mimi anitafute na mimi pia nione namna gani ambavyo naweza nikamsaidia ama kulimaliza hili swala. Mwanangu, karibu sana. Kwa majina mwanangu, unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Silva.
Silva.
Yeah.
Unatokea wapi?
Natokea Mwananchi.
Okay, changamoto gani ambayo imekufanya umtafute Zompa mpaka leo umefika kikangoni mwanangu hapa?
Bwana, mimi kuna changamoto ambayo inanitatiza. Nashindwa hata nianzie wapi kuelezea bro. Unajua mke anauma sana.
Ya, naelewa mwanangu, swala mke anauma sana. Mke anauma sana. Hiyo ni situation ambayo inawakuta wanaume wengi sana mwanangu. Kwa hiyo nikuombe kitu kimoja, valo ya ujasiri, tunasoma ili uweze kunifungukia mimi vizuri kabisa, umeona, ili tujue jambo tunalimaliza vipi. Pia kuna mtazamaji pale ambaye anakutazama anaweza akasaidia kwenye comment kukushauri chochote, and then tukapata njia ya kufanya nini, ya kulimaliza jambo lako mwanangu. Kwa hiyo usijali, funguka kwamba mapenzi yamekupitisha katika situation gani. Karibu.
Asante. Mapenzi mimi yamenipitisha kwenye situation ngumu sana, hadi nashindwa nianzie wapi kuielezea. Ninaumia sana kwenye moyo wangu.
Kwanza pole sana mwanangu. Unajua Waswahili wanasema ukimwona mwanaume amepitia katika situation ya yani amepitishwa katika kipindi na mwanamke ikafika stage ya yeye kupata maumivu, yani kuhisi maumivu, basi ujue mwanangu, huyo mwanamke unampenda sana. Maanake sio rahisi. Yani sio rahisi. Mpaka hivyo unazungumza mwanangu, mimi naumia sana maanake da kweli waifu mwanangu namuelewa sana mwanangu, hongera sana. Sasa nini ambacho amefanya na nini ambacho amekupitisha mpaka wewe ikapelekea upate hayo maumivu?
Bwana, mimi mwanamke ni mwanamke ambaye nampenda sana. Lakini kwenye hizi siku mbili tatu ambazo tumekuwa tuna changamoto ya kutokuelewana, nikimpigia simpati, kwa sababu ni ile siku anaondoka ilikuwa ni asubuhi, kaniambia bana, mimi naenda nyumbani, na mimi nikamruhusu kwa sababu nyumbani ni sehemu salama. Ameondoka siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, sijamuona. Nikajiuliza ameenda wapi? Nikapiga simu kwao, wananiambia hajafika nyumbani. Nikajiuliza hii tabia imeanza lini? Japokuwa hapo nyuma kwa kuna changamoto ambazo zilikuwa zinatokea sometime anaenda klabu na hanijulishi. Sasa nikawa nashindwa kuelewa kuna nini? Mbona siku nne zote sijamuona? Sasa ndo nikajaribu kufuatilia.
Ngoja kwanza, uliposema kuna muda anaenda klabu alafu akujulishi, maana yake ni akienda klabu maana yake anaenda anarudi ama analala huko huko?
Alikuwa anarudi saa 8. Lakini kwa sababu mimi mtu unajua ukishapenda kila kitu unakuwa unavumilia tu. Nikawa navumilia tu bana, kwa sababu ni mke wangu nampenda atabadilika. Lakini the day kila siku inavyo nani habadiliki, ni vile vile tu yani. Sasa ndo hizi siku 4 zote sijamuona nyumbani. Lakini kuna jamaa mmoja ambaye alikuwa kidogo yani namuona naye sana. Nishawahi kumfumania karibia mara mbili. Ananiambia bana, sijui huyu ni rafiki yangu, sijui mara kaka yangu.
Yaani umemfumania mara mbili.
Sasa anapo mpaka anakwambia huyu kakaangu au ndugu yangu, yaani unakuwa unamfumania katika situation gani mpaka anakuwa anakwambia huyu kakaangu? Yaani unamfumania wapi?
Kuna siku nimemfumania ni kwenye kauchochoro tu hivi, nilikuwa natoka zangu kazini. Nikawa nimemfumania, alikuwa kwenye situation fulani ya mapenzi kabisa, kwa sababu walikuwa wamekumbatiana hivi. Sasa kumuuliza akaniambia bana, nilikuwa namuoa tu siku nyingi sijamuona. Nikachukulia kama poa. Lakini siku ya pili tena nikamfuma hivyo hivyo. Nikajua kweli hapo kwenye mahusiano. Iliniuma sana, iliniuma sana.
Oh, sasa ushai kumface huyo jamaa kwamba ukamuuliza ama imekuwaje? Yaani ushai kuzungumza naye huyu mchizi, bwana huyu mwanamke wangu upo naye vipi ama inakuwaje?
Yaani kwa hizi siku nne ambazo sijamuona mke wangu, nilijaribu kumface yule jamaa. Nimejaribu kumface jamaa, sasa alichonifanyia. Jamaa kumuuliza tu alikuwa mkali kinoma, akanijazia watu wengi sana pale. Akaanza kuniitia mwizi mwizi, mara ananipiga. Alinipiga sana yule jamaa.
Mwanangu pole sana, pole sana, pole sana. Lakini nakumbuka katika maelezo yako jana katika, usiogope kusema mwanangu, ushansoma. Katika maelezo yako jana kama sijasahau, uniambia mwanangu, mimi na situation nimepitia, nimemfumania mke wangu, lakini pia baada ya kumfumania nikapigwa mimi. Kwa maana nataka nijue hiyo kumfumania alafu ukapigwa wewe, ndio hiyo ulioenda kumuuliza ama ulimkuta naye alafu ukajaribu kuleta shida ndio mshikaji akakupiga?
Ndio hiyo siku naenda kumuuliza mshikaji. Nilipoenda kumuuliza mshikaji ndio nikamkuta mke wangu yupo kule kule.
Wapi yani ulimkuta wapi yani mpaka ukaenda kumuuliza wapi na ukamkuta mke wako kule kule wapi? Nyumbani kwake, barabarani ama wapi, ama nyumbani kwa mshikaji?
Nilimkuta nyumbani kwa mshikaji.
Ndani, nje?
Nilimkuta ndani. Sasa kumkuta pale ndo jamaa kama amenijia juu sana, akaniambia bana, huyu mwanamke hakupendi, ananipenda mimi ndio maana yupo kwangu. Sasa hapo ndo akawa amenipiga sana, amenipiga sana. Akanifukuza, ananiambia mwizi, mwizi, mwizi.
Yaani unajua najaribu kukuelewa nijue situation yako, yani inaniingia na nitoka. Nataka yani umefika pale, umemkuta mwanamke wako yuko ndani, si ndio? Kwa hiyo ukataka kuleta shida uondoke naye ama ukataka kuleta shida kivipi mpaka jamaa akafikia situation ya kukupiga? Anasema kwamba hakupendi, ananipenda mimi. Hajui kama umeoa.
Anajua, sema sasa kwa sababu unajua binadamu kila mtu ana roho yake, ndio hivyo yani anajua kabisa ukweli, anajua jinsi gani mimi nakuumia, ila ameamua kunifanyia hivyo. Ndio hiyo siku nimemkuta yupo ndani, nataka niondoke kwa sababu ile ni mke wangu, mimi nataka niondoke naye. Lakini jamaa alikataa sana, akawa amenipiga sana. Na duniani hapa ni mapito tu bro. Kwa hiyo mimi sikutaka kuleta shari kivile, nikaamua tu niondoke. Nikasema nikutafute wewe ndugu yangu uje unisaidie kuongea naye. Anirudishie mke wangu, mimi nampenda sana, nampenda sana.
Sasa kwa hizi siku nne ambazo umesema kaondoka, kwamba unahisi pengine maana nyumbani kwao wanakuambia hayupo, si ndio hivyo? Ama hujaenda kumwangalia kwao?
Sijaenda, ila nilipiga simu nikaambiwa hayupo.
Toka siku ya kwanza hayupo.
Toka siku ya kwanza, kwa sababu ilifika mpaka usiku sijamuona, nikawa na hofu sana. Sasa ile hofu ikawa inanichanganya, nikasema ngoja nipige simu nyumbani. Napiga simu nyumbani ananiambia hayupo. Ikabidi nianze kumtafuta sasa.
Hem, sikia ngoma kitu kimoja mwanangu. Mimi nataka ni prove. Kule nyumbani ni nani ambaye unawasiliana naye?
Mama yake mzazi kabisa.
Mama yake unawasiliana naye? Mimi naomba tumpigie hapa mama leo. Kabla hatujatoa miguu, tumpigie mama. Shansoma, tumpigie mama. Tena naomba nimpigie mimi. Mimi unipe tu namba, nimpigie mama. Nimuulize bana fulani yupo? Ili nimsikie yeye anasema nini. Au vipi? Nige namba. Au uko na salio, andike namba tupige alafu. Yeah. Wewe jamani tuandikie namba za huyo ambaye ni mama yake, anasema ni mama mkwe, si mama yake mdogo. Ni mama yake mdogo ambaye ndio yuko naye hapo nyumbani, ampigie. Alafu tumuulize, je, yupo? Nisikie mimi anasema hayupo. Namba hii hapa, ngoja tupige tutie loud. Utajitambulisha basi mama mimi fulani au nikusaidie kuongea. Jina nani?
Sio. Sasa ataona sauti. Sio. Akisuka tuongea wewe. Simu inaita jamani. Au mwanangu ongea wewe mwenyewe tu bwana, maana wewe kidogo mpole, sauti yako itatofauti na.
Hello.
Halo,
Mama, shikamoo.
marahaba, hujambo?
Sijambo. Sasa samahani, samahani.
Eh, mm.
Vai atakuwa amerudi kweli?
Ah, Vai alikuwepo hapa, ametoka kidogo, maana akasema kichwa kinamuuma, akaenda huko sijui dispensary, sijui maabara, yuko huko.
Eh. Leo asubuhi alikuwepo?
Ndio alikuwepo, ametoka muda sio mrefu.
Ah, sawa mama, nashukuru.
Ah,
Nilikuwa na shida naye. Ila akirudi tu umwambie anitafute.
hamna shida baba, nitamwambia.
Ah, mama, asante.
Haya.
Kwani kwa maelezo ya huyo mama yako mkwe mdogo anasema kwamba yeye alikuwepo asubuhi. Ana tabia ya kuwa muongo muongo mama yako mkwe mdogo, ama huwa anakuambia tu ukweli, kama yupo yupo, kama hayupo hayupo? Maana si alikwambia hayupo, sasa kakwambia yupo. Unaona?
Ndio maana nimesita kidogo kwanza. Yaani nimeshindwa kumuelewa kwa sababu mara ya kwanza aliniambia hayupo, sasa hivi kaniambia yupo. Ila sijawahi kujua kama ana tabia za uongo uongo hivyo, ila leo ndo ananiambia tena, ndo naangalia nakuta tabia kama hii. Ananiambia yupo tena afu hayupo.
Okay, sawa basi mimi naomba nikuulize swali moja. Situation nyingi hapa kwa jinsi ulivyonisimulia hilo tukio inaonyesha dhahiri kwamba wewe mwanamke wako mwanangu hajatulia. Yaani wewe mwanamke wako hajatulia, hiyo moja. Alafu pili, wewe mwanamke wako ashaona kabisa wewe anakuweza. Na unajua mimi toka unakuja, toka nilivyokupokea hapa mwanangu nakuaje, yani ndio unavyoongea talking pose yako mwanangu, wewe ni mpole sana mwanangu. Yaani wewe ni mpole sana mwanangu, yaani umepoa, yani umetulia. Kwa hiyo hii inawezekana hii ndio situation ambayo inamfanya mwanamke wako anakuwa na kiburi. Kama anaona huyu jamaa hata kama nikirudi saa 9 za usiku haongei, atakwambia tu nilikuwa klabu, unamsamehe, unamwacha, analala. Hii ndio imemfanya amekuwa kiburi mwanangu. Upole mwanangu, unaonekana wewe mpole sana. Sio mbaya kuwa mpole kwa mwanamke, sio mbaya, lakini sometime moja hawa wanakuwa kama watoto mwanangu, yaani bila kuleta utembo, sometime moja inakuwa shida. Sasa hapa kitu ambacho mimi nimekiona, tuachane na hili swala la kusema mama yako anasema yupo. Nataka nijue kuhusiana na huyu jamaa ambaye we unaenda mpaka unamkuta mwanamke wako ndani kwake, lakini bado anakuvimbia na kuzingua kama hivyo, anakupiga na nini na kutimua. Unataka nikusaidie vipi kuhusu huyu?
Bwana bro, mimi nimekufuata kwa sababu mimi nimejaribu kulisolve hili swali limenishinda kabisa. Kila nikijaribu mara naenda napigwa. Nikasema nikufuate uje unisaidie. Angalau hata tukaongee naye. Kuongea naye yule jamaa bana, umuelezee mimi namtaka mke wangu kwa sababu bado nampenda. Hata kama amelala naye, mimi bado namuhitaji sana. Kwa hiyo mimi naomba unisaidie kuongea naye nimpate mke wangu tu. Nakuomba sana bro.
Mwanangu, situation yako ngumu sana. Kwa mwanangu, namsikia msela mwanangu. Msela anataka tukaongee na jamaa amwache mke wake kwa sababu yeye anampenda sana. Sasa inaonekana kwamba yani mwanamke wako penzi kashaamua kulihamishia huko, si ndio? Ila wewe bado unamuhitaji. Na wewe unajua kabisa penzi ameshalihamishia kwa huyo jamaa.
Najua kabisa. Kwa sababu muda mwingine nilikuwa naona akija nikitoka kazini sikuti chakula, mara nakuja namkuta hayupo. Sasa hizo changamoto nimeziona sana. Sasa ukikutana na vitu kama hivyo lazima ujue tu huyu mwanamke kapunguza mapenzi.
Nataka nikuulize kitu kimoja. Samahani mwanangu, sio kama nakupeleza sana, lakini nataka nijue kabla hujamuoa huyu, yani ile process ambayo ilifanyika kwenda kumuoa huyu, alikuwa ni mpenzi wako kabla ya ndoa, alikuwa mchumba wako yani, ama ulikuja ukamuoa tu pap, ulikuwa historia yake uijui, maanake mlikuwa sio wapenzi, ila mlivyokutana mkaoana. Maanake labda Sijui anajuana na mjomba, sijui bana huko kuna mchumba, tukampelekee barua tumuoe. Yaani umemuoa akiwa mpenzi wako ama mlikuwa sio wapenzi ila mkaoana?
Bwana huyo alikuwa ni rafiki yake na dada yangu. Sasa nilipojaribu kumuulizia dada yangu kwamba huyu mwanamke ana tabia gani hivi na hivi, akaniambia bwana huyu anakufaa.
Yaani alikuwa rafiki wa dada yako, ulikuwa unakutana naye wapi? Kwa dada yako ama ni nyumbani ama wapi?
Nilikuwa nakutana naye mara nyingi kwa dada yangu, nikienda kumsalimia dada yangu namkuta yuko pale. Sasa nikabidi niulizie huyu vipi? Akaniambia ana tabia nzuri sana. Na mimi nikasema mbona ananifaa kuwa mke. Ikabidi sasa nianze naye maisha. Lakini ndio hivyo wanawake kumbe wanabadilika, sikujua hilo.
Kwa hiyo mlijuana kwenye kipindi kifupi ukaenda ukamuoa.
Kwa sababu dada yangu namuamini sana. Kwa hiyo kupitia dada yangu mimi nikajua hata yule mwanamke atakuwa hana tatizo, atakuwa na tabia nzuri. Kwa hiyo nikaamua kumchukua na kuanza naye maisha.
Yaani hapa mwanangu mimi toka na kusikiliza kuanzia mwanzo, naona tatizo kubwa liko kwa mwanamke. Yaani tatizo kubwa liko kwa mwanamke. Sasa unasema kuna mwamba kama hivyo unamkuta naye hapo anaenda tena, unamkuta naye anaenda tena, manake huyu mwanamke ndio yeye hakuelewi unakuta. Okay, anyway, kitu ambacho mimi nataka tukifanye, sikuhakikishii sana kwamba tukienda kumwambia mshikaji bwana achana naye hivi na hivi na hivi jambo litaisha. Lakini ninachokitaka kwanza ni muone msela. Napendaga sana nimuone mtu. Ninapomuona mtu kuna kitu, namshukuru Mungu na kitu naweza nikakigundua kwa kumuona. Unansoma? Ya, kwa hapa si umesema unapajua unapoishi?
Napajua vizuri sana. Napajua kabisa.
Anapopatikana mshikaji anapajua. Na umeniambia sijui mabibo gani, si makutano.
Kwa sababu nimesha
Makutano na hapa sio mbali, tunaenda hapo tu tuna drop tunafika. Mimi nataka ikiwezekana tusogee mwanangu. Mwanangu mimi na tusogee mpaka kule tukamuone tu mshikaji kwanza, hata kama jambo lisipoisha, lakini tusogee tu mpaka kule na tujaribu kuzungumza na msela kama itawezekana, kama ataweza kutusikiliza, lakini kama hatotusikiliza, lakini nataka nione tu, yani vile nimuone anafanania vipi, lakini pia nione je, tatizo liko wapi. Yaani baada ya kuonana na mshikaji nitajua. Kwa saizi tusogee tukamuone jamaa. Baada kabla hatujaenda huko kwenu kumwangalia mwanamke wako, tukamuone jamaa kwanza. Alafu tujaribu kama anaelewa tumuelekeze kiume, bwana mwanangu, huyu mwanamke wa mwenzio yuko hivi na hivi na hivi. Kama akishindwa kuelewa pia tunamwacha, ndio tutarudi kwa mwanamke wako.
Ya, nimekuelewa bro, mimi naomba unisaidie kwa hilo. Naomba unisaidie sana kwa sababu nimeshahangaika, mimi mwenyewe nimeshindwa kulisolve hili.
Wazazi mshawahi kuwashirikisha lakini vikao nini?
Wazazi nijaribu kuwashirikisha ila ndio hivyo, kama mama yake unaona tumeongea naye anasema yupo mara hayupo. Kwa hiyo wenyewe wameshindwa.
Yaani kwa kifupi wao wenyewe washalichoa, washaliamua kuwaachia nyie. Muachane poa, muishi poa. Basi poa, mpenzi mtazamaji, kama umemshikia jamaa bwana anapitia changamoto kidogo kwa mke wake, na kitu ambacho mimi naweza nikamsaidia, ya kwanza nahitaji nionane na mshikaji huyo ambaye anamfanyia hivyo, ambaye anamfumania lakini bado mshikaji anamletea ubabe. Yaani amefumania yeye mke afu na bado amepigwa. Oh, ogopi. Nataka nikamuone huyo tembo alompiga huyu, nikishamuona then nitarudi kwa bibie sasa, ili nione jinsi gani ambavyo naweza nikaliweka sawa jambo. Lakini mwanangu, nataka nikukumbushe, wewe mwanangu unaonekana ni mpole sana, kula kwa ugumu kama tiger, kula kwa ugumu kama tiger. Kwa hii situation inaonekana tayari huyu mwanamke moyo wake uko mbali sana. Tujaribu kama ataweza kubadilika fresh, lakini kama ikishindikana, mimi nitakushauri mwanangu cha kufanya, maamuzi ya kiume. Unansoma ya unyonge ukizidi sana mwanangu zambi mwanangu. Unyonge ukizidi sana zambi. Kwa sometime moja inabidi tuwe na roho mbaya. Basi poa mwanangu, kata video mwanangu, tusogee hapo kwa mshikaji kule, tutaliendeleza jalambo.